Rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wageni wetu, kwa heshima na taadhima tunawakaribisha, karibuni katika mkusanyiko wetu wa jambo letu ambalo litakuwa ni fupi ratiba zake kiupendo zaidi. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Ondoeni unyonge, msiwe wanyonge, sisi ni ndugu zenu, kwa hiyo karibuni sana. Sasa tutaingia kwenye ratiba. Ratiba yetu haitokuwa ndefu, ni fupi. Kwanza tutamkaribisha kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Muhammad Nasir Imran, atafungua kikao chetu kwa dua, na pia atatumia fursa hiyo hiyo kukukaribisheni katika sehemu hii. Baada ya hapo nitamkaribisha kiongozi ambaye ameongozana nanyi kwa ajili ya utambulisho. Baada ya utambulisho utaambatana na salamu maalumu kutoka kwenu. Baada ya salamu, inshallah tutaelezana jambo gani ambalo linaloendelea. Kwa hiyo shekhe wetu kwa sasa hivi tunakukaribisha ufungue kwa dua, na baada ya dua utoe neno la makaribisho kwa wageni wetu. Karibu sana Sheikh Muhammad Nasir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, nimepewa kazi mbili za kufanya. Ya kwanza ni kuomba dua, ya pili ipi? Makaribisho. Basi nilikuwa kwanza niombe nianze hii ya makaribisho. Wakina baba na kina mama, karibuni sana. Nimefurahika leo kupata nafasi hii katika hafla hii njema ambayo nimefanywa na mie niwepo katika jambo hili jema la kuwepo na ndugu zetu nyinyi ambao Tanzania na watu wenye busara na hikma katika duniani wanawatambua uwepo wenu kwa makundi yenu. Kwa hiyo napenda niwaambie mkaribie sana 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 kwenye hii taasisi ya Al Ameen Foundation ambayo inaratibiwa na mkurugenzi Sheikh Ghalib Nasr Imran. Kuweni naye usiku na mchana kama ambavyo na yeye Mungu amempa ithbati ya kuona makundi maalum ambayo yapo ndani ya jamii yetu, ipo haja ya kuchanganyika nao na kufurahika nao pamoja. Mimi nasema hali hii ya upendo, hali hii ya umoja, hali hii ya utu ndiyo ambayo imekosekana katika watu walio wengi. Lakini tuombeane Mungu kwa haya machache tunayoyapata, kwa sababu ya kufanya jamii yetu iendelee kutengemaa na iwepo na amani katika mioyo yetu. Jambo lililonifurahisha zaidi leo, nimekutana na ndugu yangu huyu bwana Musa, miaka zaidi ya 45 nyuma sijawahi kumuona. Tumesoma pamoja shule ya msingi. Sasa leo nimeshangaa namuona kumbe mwenzangu bosi. Tumsalie Mtume Muhammad.
Namuona mwenzangu mkanda nje, nikajiuliza mara mbili, vipi? Kwa hiyo akanambia, bwana, sisi tupo katika majukumu haya ya kawaida. Sisi tulivyokuwepo kule mpaka leo miaka mingi imepita, tumeshabadilika, tuna simamiana. Kwa hiyo ni jambo limenifurahisha sana, kwa sababu yeye Mungu amemjalia amekuwa kiongozi kwa maana ya kuwa pamoja na nyie, na mimi nimekuwa kiongozi, namsaidia Mufti wa Tanzania katika mambo ya itifaki na wasaidia wasomaji Qurani nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu, tulipokuwa shule hatujapoteza. Mungu katubariki, tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo karibuni, karibuni, karibuni hapa Al Ameen Foundation. Hali yetu na makazi yetu na eneo letu ndio hili, lakini watu wanasema kidogo kula na mwenzio kidogo. Wale wote wanaohudhurika maana yake wanataka kula peke yao. Kwa hiyo jamani, mimi nasema mwenendo huu ukiendelea kwenye hizi taasisi zetu na mashehe wetu, zitaifanya jamii hii iwe familia moja. Ikiwa familia moja, maana yake ni kwamba tutakimbiliana kuanzia ile alfajiri tu pale mtu anapojiandaa kuswali mpaka ile swala ya mwisho ya Isha. Maana yake tutakuwa bega kwa bega kwa matatizo ya kila siku. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie leo. Nimefurahi sana Mwenyezi Mungu kutukusanyisha pamoja, kitu ambacho sijawahi hata siku moja kukiwazia na mimi kama ningeweza kuwa mgeni rasmi kwenye eneo la makundi maalum kama hivi. Nimefurahi, nawaona wakina dada, naona wakina mama, nawaona watoto. Lakini haya yote ni mambo ambayo ukiangalia Qur'ani imesema kutofautishwa rangi, kupewa kilema, kuwa sahihi, yote haya maana yake ni kwamba ni alama za kutambua kwa wenye akili kama Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunayasoma maneno matukufu ya Mungu, hili limetugusa kupitia mkurugenzi wetu wa Al Ameen Foundation, kakimbia kimbia huko, kasema sema huko, kumbe ajisemei nafsi yake, anasemea na ndugu zake ambao ni ndugu zetu nyie wa makundi maalum. Si lugha ambayo na yani angenifundisha hata lugha gani natakiwa kusema, ndio hivi makundi maalum eh? Ni sawa eh? Nashukuru sana kwa sababu unajua hizi lugha siku hizi kuna kamusi maalum, sio una ibua ibua tu, unatakiwa uondoke na ambavyo dunia inavyoenda. Kwa hiyo nashukuru leo tuko kwa Ali Maua, Ali Maua A, na tunaye ndugu yetu hapa wa usalama ambaye ndio anaratibu ulinzi kwenye eneo letu. Tunawashukuru sana, na nyie kuja kwenu, kama msingekuja jambo hili maana yake lisinge kuwepo. Kwa hiyo vile vile kuja kwenu tunawashukuru, karibuni, karibuni. La mwisho naomba nimalizie kwa kuomba dua. Naomba dua, shughuli hii nataka Mwenyezi Mungu huko mbinguni aione ya kwamba nia zetu ni safi na mioyo yetu ni safi, tunaungana na ndugu zetu. Ndugu zetu hawa wawe na faraja, si kwa jambo hili tu, wawe na faraja katika mambo ya kila siku katika hii dunia, kwa sababu mlinzi wetu, mlezi wetu wa hakika ni Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe wote. Kwa hiyo naomba sasa tusome Suratul Fatiha, alafu tuombe dua, ili sasa tuwapishe viongozi wapige maneno, tuone kinachoendelea. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola mtukufu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, tunaomba mkusanyiko wetu huu uwe wa amani na salama, uwe wenye faida, uwe ambao utakao kuridhisha ewe Mola wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu kikao chetu hiki kiwe miongoni mwa maneno yatakayosemwa yaingie katika mioyo yetu, Maneno yatakayozungumzwa yajenge vifua vyetu. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa baraka ya dua hii, taasisi yetu ya Al Ameen Foundation iendelee kuwajali watu wa makundi maalum na watu wa kawaida. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba kiongozi wetu wa mtaa, na Mwenyezi Mungu ambariki, kama ana mke mmoja awe na wake wawili, kama hana hela apate hela. Na huyu tumesoma naye, unaona leo watu watatu Mungu katukutanisha, tumesoma pamoja shule ya msingi. Mwenyezi Mungu tusaidie salama, tusaidie baraka. Mwenyekiti kama hana hela Mungu ampe hela, kama anataka uongozi wa juu Mungu ampe. Na nyie wote muwe na amani na salama, muwe na afya njema, mpate mapesa. Uongozi huu kwa kuwa sasa hivi wa kitaifa unaongozwa na kina mama, na nyie huku mtoe wabunge, mtoe madiwani, mtoe watu wengi wengi katika sehemu zetu za kijamii. Mungu tusaidie. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Mgeni wetu nafikiri mmesikia maneno mazuri kutoka kwake, eh? Haya mazuri sasa yanaendelea zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tukio ambalo linalofuata ni tukio la utambulisho wa wageni ambao nyinyi mmetufikia hapa, lakini punde tu ameingia kiongozi wetu wa mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndugu Juma Athmani Rajabu Ulole Ulole. Tunashukuru kwa kufika kwako. Sasa mwenyekiti nitampa mwisho neno la shukurani. Sasa mwenyekiti wetu, tutambulishe ulioongozana nao na upate fursa ya kutoa neno, lakini niwape njia ya kutokea. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kumwomba Mungu. Kuna ndugu zetu ambao wanaishi katika nchi ya Omani, ndugu zetu ambao wanaishi katika nchi ya Omani wametuletea sadaka ya udhiya. Udhiya ni kile kichinjwa kinachochinjwa katika siku hii ya Idi, Idi hii kubwa wametuletea hiyo. Kwa hiyo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kwa hali zetu tuna mengi ambayo tunayoyahitaji. Sasa kupitia mkusanyiko wetu huu, viongozi, ni nafasi yenu kusema kwa mukhtasari, kwanza kuwashukuru kwa hiki ambacho wamekitanguliza, lakini pia kuwaomba waendelee kutuangalia kwa jicho la huruma. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu.
Mimi niliyosimama hapa naitwa Musa Anthony Geuza, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino wilaya ya Ubungo, lakini nimeambatana na wenzangu. Sasa umesema nitambulishe, lakini ningependa kutambulisha kwanza, nitambulishe kwa ujumla. Tulioko hapa ni watu wenye ualbino wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu taarifa nilizozipata ilibidi nisambaze kwa wenzangu pia, kuona kwamba kuna hili tukimbilie, tuje tuone kilichopo hapa. Hivyo basi nianze nimetambulisha kwa wote kama ni watu wenye ualbino wa mkoa wa Dar es Salaam kiujumla, kwa sababu hapa kuna viongozi baadhi wajumbe wa Temeke, kuna viongozi wangu wa mkoa, lakini nitawapa watu wachache watoe yani wasalimie pia watoe yao yaliyo moyoni kulingana na shughuli jinsi ilivyojitokeza au ilivyofikia hapa tulipo. Kwani hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia. Tumshukuru pia Bwana Ghalibu kwa kutukumbuka sisi kwenye hesabu zake zote. Ameandaa taasisi, lakini anajua kabisa kuna kundi maalum hususan sisi watu wenye ualbino. Hivyo basi nianze labda na mwenyekiti wa Kinondoni. Naomba utoe usalimie, then utoe neno lako kidogo.
Asalamu alaikum. Asante. Mimi nashukuru kwa kukaribishwa na ndugu zetu wa Al Ameen Foundation. Ninazidi kuwaombea Mungu azidi kuwabariki hazina zao hapa duniani mpaka mbinguni kwa kila wanachokitoa kwetu sisi.
Pia sina mengi sana ya kusema, ni kuwashukuru na kuwatakia mafanikio mema. Asante sana.
Ndio pia naomba nimeambatana na mwenzangu kutoka Ubungo kwenye shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, ni mweka hazina wangu wa shirikisho kule Ubungo. Naomba nawe tupe lako.
Asalamu alaykum warahmatullahi. Mimi naitwa Hemedi Omari Ilumbo, ni mweka hazina wa SHIVYAWATA Ubungo kama alivyosema. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo ndani ya dunia hii na sehemu hii ambayo alipanga yeye. Mipango hii si yetu bali ni yake. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru. Jambo la pili, nawashukuru sana Al Ameen Foundation kwa hiki kitendo walichokifanya. Hii inaonyesha kwamba wanaijali jamii yote bila kumbagua mtu yeyote. Naomba Mwenyezi Mungu watapotoa au watapotoa, Mungu awajazie zaidi ya walichokitoa. Lakini zaidi ya hilo, ningesema kwamba changamoto ni nyingi, ni nyingi kwetu, lakini naamini kwa mtazamo waliouanza leo, naamini utakuwa endelevu na hatimaye changamoto za jamii zitakuwa zinaondoka moja baada ya nyingine, hatimaye umoja wetu ndani ya jamii utakuwa umeimarika. Mungu awajalie kwa hili hapa na mengineyo yote ndani ya maisha yao, katika maisha yote ya aina mbili, yani akhera na dunia. Asanteni.
Amin. Hao ni miongoni mwa viongozi ambao tulioambatana. Labda kwa upande mwingine na wajumbe wale kutoka mkoa, labda msimame muonekane. Wajumbe wa TASI mkoa wa Dar es Salaam na Aziza na nani na Rema. Aya, viongozi wengine waandamizi wa wilaya naomba msimame muonekane pale mlipo. Aya. Naona hao ndio wenzetu ambao viongozi hao ni viongozi, lakini wengine waliobaki ni wanachama ambao tunawaongoza. Hapo kuna baadhi ya watu wametokea wilaya ya Temeke, kuna waliotokea Kinondoni na tuliotokea Ubungo. Hili huyu bwana nilipokutana naye bwana Twalibu mwaka jana aliniambia kwamba ameanzisha hii taasisi yake, na pia alitoa nia ya kusema kushirikiana na sisi. Lakini kwa ghafla jana alinipigia simu kuhusiana na swala hili la kukusanyika hii leo. Kwa kweli nilishtuka, lakini nilimshukuru sana, kwani nilikumbuka ile ahadi yake aliyotoa kwamba ameitekeleza. Alikuwa sio muongeaji bali ni mtekelezaji. Sema kimya chetu kilikuwa ni kwamba alikuwa hajapata. Hivyo basi nipende kusema kwamba watu wenye ulemavu tuna uhitaji mwingi, kwa sababu hapo awali watu wenye ulemavu tulikuwa hatuthaminiki. Hivyo basi hiyo hali imesababisha kuwa na uchumi duni, kwa sababu ungethaminika, wengi wao waliothaminika unaona wamesha wako mbali, kwa maana wamepata elimu ya kutosha na wamepata shughuli wanafanya. Lakini wengi wetu kutokuthaminika kwetu au kuto kulingana na ulemavu wetu tunashindwa kufanya kazi nyingi, kwa hiyo unakuta uchumi wetu uko chini. Hivyo tunategemea watu kama hawa ambao wanatufikiria. Inapotokea fursa kama hii ya kutufikiria sisi tunafarijika sana, kwani swala linalofanyika leo liko kwenye uhitaji wetu wa siku zote, ila watu wengi tunashindwa kulipata kutokana na hali ya kiuchumi. Hivyo kama kunatokea mtu ambaye anafikiria mahitaji yetu, huwa tunafarijika sana. Labda kwa ufupi ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaweza tukasema watu wenye ulemavu kwa ujumla tunaweza tukafikia kwenye 6,000. Kwa hiyo kwa upande wetu watu wenye albino kwa mkoa mzima tunaweza tuka kwenye 1200, 1300 kitu kama hicho. Lakini kwa upande wetu pia mahitaji makubwa ambayo yanahitajika zaidi ni kwamba tunahitaji sisi tupate lotion kwa ajili ya kukinga ngozi zetu na mionzi ya jua. Tunahitaji tupate kofia kubwa kwa ajili ya kujikinga na jua, na kama kuna uwezekano pia tuipate nguo ambazo za kuhifadhi maungo yetu ili tuweze kujikinga na jua na pia kujihifadhi, kwa sababu uchumi wetu ni mdogo. Hivyo basi hawa wafadhili walioweza kufadhili hili swala la leo, kama wanatuona hapa tulipo, basi waendelee kumfadhili huyu bwana au waendelee kuifadhili hii taasisi ili taasisi iweze kutuona na sisi kama ilivyotuona leo kwa makubwa zaidi, badala hili dogo ambalo amelipata ambalo angeweza kulifanya peke yake, lakini kaona lazima atuite sisi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hali hii itaendelea kama watafadhiliwa zaidi, na maana wataweza kutuinua zaidi sisi watu wenye ulemavu, hususan watu wenye ualbino. Kwa hiyo basi hao waliofadhili tunaomba zaidi waendelee kufadhili mambo mengi ambayo yanaweza yakatusaidia sisi moja kwa moja, upande wa uchumi, upande wa afya, vyote bado tuna uhitaji, kwa sababu uchumi wetu Ni mdogo watu wenye ulemavu, hususan watu wenye ualbino, hali yetu imekuwa ni ya chini mno. Sasa tunaomba waendelee kufadhili kadiri uwezo utakavyokuwa unaruhusu. Nami naamini kwamba vikifika hapa vimefika sehemu salama, vitatufikia. Ikiwa kama hiki kidogo leo kinatufikia, basi hata vikija vikubwa kuna uwezekano wa kutufikia. Labda baada ya kuongea haya machache niliyoyaongea, naomba nirudishe, niachie meza kuu iendelee na ratiba zinazoendelea.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyezi Mungu akubariki na awabariki wote ambao mmetufikia sehemu hii ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki nao waliosababisha kutukusanya hapa. Kwa dhati na kushukuru Dr. Mohamed Salim. Huyu Dr. Mohamed Salim yeye ndiye ambaye anafahamiana na watu ambao wako Omani. Mimi wala siwafahamu, lakini yeye kwa ile dhati yake na ule upendo wake, nikiwa mimi na ndugu yangu Muhibbu Rasuli Ustadhi Ramadhan, basi huyu bwana ametupenda akasema kwamba hili lisimamieni. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyekiti, basi watu wafunguke zaidi, na wakifunguka zaidi inshallah kwa Mungu hawatokosa, watapata baraka nyingi sana kupitia nyinyi na kupitia wengine ambao watawasaidia. Sasa ili tusirefushe hii shughuli yetu, na naomba Bab Case naye kidogo aseme neno. Baada ya kusema neno, tumpe mwenyekiti sasa afunge maneno kwa kutoa neno la shukrani, huu mtaa wake bana. Baada ya hapo tuendelee, tuingie katika lile jambo letu, au kama kiongozi wangu atasema tufanye nini, nitarudisha maiki kwake.
Rahmatullah wa barakatuh. Kwanza kabisa nashukuru kunipa nafasi ya kuongea katika hadhara kama hii. Hapa tuko wengi sana, lakini umenichagua mimi, sijajua, sijui kwa sababu gani umefanya hivyo, lakini still bado nashukuru sana wewe kufanya hivyo. Pili, Al Ameen Foundation, mimi nilikuwa sijaisikia hii Al Ameen Foundation, lakini leo nimeisikia na kuiona. Kwa sababu gani? Imeonyesha kwamba inajali maslahi ya watu wenye ulemavu na makundi maalum, kwa sababu serikali kuu kazi yake kubwa ni kuhudumia raia wake. Inachukua kodi, ina majeshi, ina polisi, ina usalama wa taifa, lakini huduma inazotoa bado haziwafikii walengwa ambao ni wa raia mmoja mmoja. Kuna serikali za mitaa nazo vile vile wanachukua kodi, wanatoa huduma, lakini bado still hazijawafikia watu mmoja mmoja. Lakini sasa asasi za kiraia, kwa mfano mzuri kama hii Al Ameen Foundation, inaweza kumfikia mtu mmoja mmoja, ambavyo ndio imefanya leo. Imetuita hapa, imetujali, tumewagusa na wameamua kile kidogo walichopata na sisi kutusaidia, kwa sababu wanafahamu kwamba kuna watu ambao hawawezi kushindana, kupambana kama jinsi wanavyoweza kupambana watu wasio ulemavu. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tumpe mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye kidogo atambike katika uwanja wetu.
Assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza na kuipongeza taasisi ya Al Ameen Foundation. Wakati inaanza taasisi hii, ndugu zangu, unapoanzisha taasisi au inapoanzishwa taasisi, basi ufuatiliaji wake sio wa kawaida. Nawapongeza wote kwa pamoja viongozi wa Al Ameen Foundation kwa kuwa wavumilivu na wastamilivu, maana imechukua takriban zaidi ya miaka 3 kufuatilia jambo hili. Kumbe ni jambo ambalo mbele yake lina neema kubwa na lenye msaada mkubwa kwa jamii yetu ya Watanzania. Mimi nasema napongezeni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Alhaji wangu, kiongozi wangu wa dini Muhammad Nasoro Amrani kwa kusimama kidete kuhakikisha mambo haya yanakwenda sawa sawa, pamoja na Ghalib bin Nasoro Amrani. Lakini kabla sijaendelea, tunasema kwamba wamama walio bora basi huzaa vizazi bora. Lakini muombe mama yangu kwa heshima, Mama Muhammad wa Nasoro Amrani pamoja na Mama Ghalib huyo, naomba kidogo usimame, inawezekana labda wengine hawakujui. Kwanza tusimame tu akuone kwamba umezaa kizazi kilicho bora. Naomba usimame kwanza. Huyo mama ni mlezi wa familia hii, lakini pia ndio mlezi pia kwa hii foundation yetu ya Al Ameen Foundation. Naomba mama ukae chini. Ndugu zangu, sitaki kuhutubia sana. Leo nimefarijika kweli kweli. Tena nilichelewa kwa sababu kulikuwa na mambo mengine, kama alhaji wangu na wewe ulikuwa na mtihani mwingine huko. Naona washazika tayari au bado? Washazika. Na mimi kulikuwa na mambo mengine huko. Mimi sitaki kuhutubia. Kwanza niwapongeze wote mliofika hapa kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Pia kuna mtani wangu hapa, mwanangu nimemzaa kutoka kanda ya Ziwa, Kesi Saidi Abdalla Fundikira Ulole Ulole, yule kule mwanangu yule. Sione kile kipara, babake ndio mie Ulole. Nashukuru mwanangu kwa kufika hapa. Mimi nasema nina furaha kubwa na shughuli hii iendelee, Bwana Amrani na wenzako wote kuhakikisha kwamba hii inaendelea vizuri. Assalamu alaikum. Ndugu yangu upo?
Mimi nipo.
Musa, umefia wapi wewe? Alhaji. Inshallah.
Asante sana mwenyekiti, maneno mazuri ambayo umeyasema. Sasa tunaye hapa mwakilishi kutoka serikalini, naye itakuwa si vyema kama hajasimama hata kutoa salamu. Sasa nikukaribishe upate japo kutoa salamu.
Asanteni sana. Kwanza nashukuru sana kwenye hafla kama hii kukaribishwa kwa watu kama hawa ili tuweze kufahamiana. Mimi naitwa Charles Maganga, niko hapa Alimaua hapo kituo cha polisi Alimaua A. Kwa hiyo karibuni sana na nashukuru sana.
Tunahitimisha jambo letu, yani maana yake sasa haya ndio anakuwa maneno ya mwisho. Aliyefungua ndiye atakayefunga. Kwa hiyo karibu mlezi, karibu Sheikh Muhammad Nasor, ili sasa utupe maneno ya kufunga. Lakini haya maneno ya kufunga yanaambatana na dua. Dua, Mwenyezi Mungu aturudishe salama tulipotoka. Mwenyezi Mungu yale yote ambayo tunayoyakusudia Mwenyezi Mungu ayafanikishe, ambayo tunayo yaliyokuwa ndani ya vifua vyetu na asiyokuwa ndani ya vifua vyetu yaliyokuwa mazuri Mungu atupe. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Nasor, khitamuhu miskun.
Haya hatutaki kuwaweka sana kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na heshima kubwa ambayo imetufanya tukae pamoja. Kiongozi ndugu yangu Sheikh Musa, Musa Kazungu?
Geuza.
Musa Geuza. Musa Geuza. Hakika mimi ambalo faraja, upendo namwachia mwenyewe aliyetuumba. Ila hivi sasa wakati alivyokuwa anazungumza hapa ndugu yangu Geuza, imenipa hamasa, nasema liwalo na liwe, Mungu ndo anayetoa. Sasa nyi wakina mama nitakuwa na deni, lakini wakina baba leo nitatoa kanzu 20. Kanzu ngapi? Wakina mama, kwa sababu Geuza hapo simu yangu kashachukua, Naamini natia nia nitatafuta mabuibui 20, mabuibui. Lakini kama Mungu akinipa riziki ya ziada, maana yake ni kwamba na mabuibui atakuwa zaidi ya 20. Hata hizo kanzu zitakuwa zaidi ya, kwa sababu kama tulivyosema, Mungu akikupa unatakiwa ule na, kwa hiyo na wenzetu ndio nyie. Kwa hiyo la mwisho, baada ya mazungumzo ya kiongozi wetu wa mtaa, viongozi wetu wa maalbino na wa makundi hayo maalum, maana yake ni kwamba jamani, serikali mwezi ujao tarehe 23, mnajua kuna nini? Kuna nini? Jamani, twendeni tukahesabiwe au tukubali kuhesabiwa, kwa sababu unaona hii karatasi hapa, maana yake hii ni orodha na idadi. Tumefanyaje hapa? Sasa hii maana yake ni kwamba mimi itanisaidia kama kanzu nitajua nilete ngapi kwa mfano. Kwa hiyo hata serikali ikituhesabu, maana yake inataka kujua dawa, inataka kujua afya zetu, inataka kujua madaraja yetu, inataka kujua mambo mengi kutupangia kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo jambo linalokuja tarehe 23, Watanzania wenzangu, ni nini? Kwa hiyo sensa ni muhimu, sensa ni muhimu. Haya nayakumbusha, lakini naamini wote mliokuwepo hapa maana yake mna uwezo, mna uelewa wa hili jambo. Yupo pale askari mstaafu David, anaelewa haya mambo, amepita kwenye kazi. Lakini nyie viongozi humu kila siku haya mahubiri ya sensa mnayasikia. Tumunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye anahubiri siku zote kazi iendelee. Sasa tukimpa wepesi wa kukubali na kwenda kwenye sensa kuandika, na wana maswali yao wale maswali mepesi tu, wanakuuliza hiki wanakuuliza kile, ili mambo yao yakae sawia. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, twendeni tuwasikilize maswali yao wanauliza, ili tuingie katika orodha ya kuwepo kwetu, maisha yetu yawe kwenye mikono ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, namalizia tena na dua kama ambavyo tumekubaliana. Mwanzo tuanze na dua na mwisho tumalize na dua, ili turudi kwenye jambo hilo ambalo leo ndugu zetu kupitia hawa mabwana, kuna bwana mwingine yuko Oman huko, wao wameonekana wanaweza kusimamia jambo, wamelisimamia leo ili mambo yaende kama yalivyopangwa. Hivyo basi tunamuomba Mwenyezi Mungu, wote tuinue mikono, tunamuomba Mwenyezi Mungu tujalie katika siku hii yetu ya leo, katika haya yote yatakayofanikiwa tusiyoyajua na tunayoyajua, na hawa wafadhili wetu Mwenyezi Mungu tunawaomba wape ziada, wape kheri, wape baraka, wape uzima. Na tumuombee mama yetu mlezi, mama wa foundation, azidi kuwa na afya njema, atushauri vizuri, kwa sababu angekuwa mama mbaya angesema tia kwenye freezer tutatafuna mpaka tuchome. Lakini tumuombee na yeye afya, awe mama mwema, aendelee kuwa mwema, ili mradi Mwenyezi Mungu wote tukirudi kwake awe na radhi na sisi. Tuombee uongozi wetu wa mtaa uwe na salama, ufanye mambo yake kwa hekma na busara, na kwa baraka ya leo mkutano huu, jina la mtaa wa Amrani atupe Mungu nafsi yake iwe nyepesi, atupe mtaa huu wa mzee Amrani. Mwenyezi Mungu wewe ndio unaomjua Ulole. Kwa hiyo leo kwa baraka ya dua hii ya watu maalum, Mwenyezi Mungu ifanye nafsi yake isiyumbishwe, asikae kisiasa, akae kiimani zaidi. Mungu tukubalie dua yetu. Wa sallallahu ala Muhammad.
Maneno mazuri kama tulivyosema, mwisho ni mwisho mzuri. Bismillahi mashallah. Sasa meza kuu mtaama, tutahamia pale, tutasimama pale. Lakini imenifurahisha zaidi jamani, kusema ukweli, ndani ya moyo wangu nimefurahi sana. Hichi nilichofurahi ni kitu gani? Ni kitu hiki hapa hiki. Na meza ya machungwa. Hii meza ya machungwa imenifurahisha sana.
Yaani natamani haya machungwa yote leo niweze kuyanunua. Sasa amin. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe katika hili. Pale utakapochukua cha chungwa moja shilingi 100. Haya yako mangapi?
Haya.
Machungwa 200 tutayanunua inshallah. Kwa hiyo pale watakapokuja wageni wetu hapa kwa ajili ya kugawa ile sadaka yetu, utapita na mfuko wako hapa, utawekewa machungwa mangapi? Mawili. Kwa hesabu mawili tutamaliza 200 au tuweke manne manne manne, mawili mawili eh? Tutaweka machungwa mawili mawili katika kila mfuko. 43. Haya, tutaanza na watu 43 ambao waliokuja na mwenyekiti. Tutaweka machungwa manne manne, kisha baadaye na nyinyi wenyewe msijisahau muweke machungwa kwenye mifuko yenu eh. Ehe, nafikiri baada ya hapo tutaendelea tena na utaratibu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tutawaomba viongozi msogee hapa ili kwa ajili ya kuanza zoezi la kugawa hizi udhiya. Nakushukuruni sana, nakushukuru Dr. Muhammad Salim, na washukuru ndugu zetu wa Oman ambao mmekadimisha udhiya hii. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hiyo meza kuu karibuni hapa. Ndugu yangu sasa na yeye aingie kule akaratibu jambo ili wageni wetu sasa wapate kile ambacho Mungu amewakadiria na wapate kwenda kuendelea na majambo mengine.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anapaswa kushukuriwa kwa hili ambalo Mwenyezi Mungu ametukadiria. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kupitia hafla hii, kupitia shughuli hii fupi, Mwenyezi Mungu ameufungua mlango mwingine kupitia mlezi Sheikh Muhammad Nasir Imran, ametoa naye zawadi yake kwa ajili ya ndugu zetu, nayo ni zawadi ya kanzu ambayo itakabidhiwa hapa hapa kutoka katika duka la Masha Allah Kanzu Center lililopo Kijitonyama kwa Alimaua. Kwa hiyo ni faraja kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa muda huu. Kwa hiyo shukran Shekhe.
Tunaweza tukashukuru. Sawa, tunashukuru sana kwa hili ambalo tumetokea tena linanyongeza, maana tulikuja kwa mwaliko wa Sheikh Ghalib, lakini bado na Sheikh Nasro amefanya lake. Kwa hiyo tunaomba na taasisi nyingine zinazoona basi ziangalie namna ya kuligusa kundi letu la watu wenye ulemavu, kutupatia walichonacho, walichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili nasi tuweze kufanana na wao kwa kipindi hicho. Maana tunapopata vitu kama hivi na sisi tunafanana nao. Wengine vyakula kama hivi kuvipata ni adimu, na kupata hizo kanzu wengine ni adimu. Kwa hiyo unapopata ina maana unafanana na tunaweza tukafanana kwa wakati kulingana na tulichokipata kwa wakati huo, tunafanana wenzetu. Hivyo tunawashukuru sana hawa na tunaomba Mwenyezi Mungu awazidishie pale palipotoka, ili wapate zaidi na waweze kutuwezesha zaidi kadri watakavyokuwa wamepata. Amin. Sawa.
Shekhe, una neno?
Mimi leo zaidi ya furaha ndugu zangu kwa makundi maalum, mashallah Kanzu Center ndio tunaanza. Ni kwamba Mungu akipenda ni kwamba nitakuwa na dili nao katika nyakati tofauti tofauti kwa mujibu wa ile nini wanasema faida itakayopatikana, kwa sababu ndio maisha yenyewe haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo leo tutakabidhi kwa kiongozi wao ambazo zipo, mpe zote kwenye begi hapo, alafu tutawatafutia mfuko vizuri, hatimaye waende wakafurahi. Zipokee kwa uchache.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Hailallah wallahu akbar akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu.
Basi ndo mambo yenyewe sana.
Sasa warafiki zangu waliokuwa kwenye machungwa hawajapata mifuko, muwakabidhi na wao. Yuko wapi na yule mwingine? Sasa na nyinyi machungwa mtajiwekea? Wassalam. Inshallah tunaendelea kusambaza upendo kwa ndugu zetu inshallah. Shukran. Odi.